BMP TV Professional Update.
Uendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, mara tena says the Mr. Orange kuna mic, tuanzidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na hivyo tukizidi kuletea update nono kutoka DRC na ulimwengu kwa ujumla. Usisahau kusubscribe, like pia na comment, utakuwa umetisha zaidi kwa sababu kila wakati unapata update za moto. Na huu ni muhtasari wa habari. M23 waweka mkutano wa watu wengi na kuhakikishia kuwa hawajakuja kwa sababu ya kutaka kuwaua wakazi wa Goma, bali wamekuja ni kwa nia ya kutaka kuwaongoza vyema. Uvira wajitokeza watoto kadhaa na kujiita wazalendo na kuhitaji msaada kutoka kwa Rais Felix Antoine Tshisekedi na kuhitaji aweze kuwasaidia silaha ambazo wanaweza wakakabiliana na M23. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ufahamu mengi zaidi kutoka DRC kupitia BMP TV Online. Na hivyo ni shukrani kubwa kwa ambaye tayari unazidi kupiga hatua pamoja na sisi, ni shukrani kubwa sana popote ulipo, acha tuseme asante. Habari kamili. Goma, mkutano mkubwa uliowekwa na M23 kwa nia ya kutaka kuonesha hali ambayo ni nzuri kupitia wakazi wa huko Goma kwa kile ambacho utofauti unazidi kuonekana kupitia waasi hao wa M23. Na hivyo maneno yao makubwa ambao walikuwa wakiongelea kwenye mkutano huu ilikuwa ikilenga maridhiano ya sahini hizi ambazo kila kukicha zinakuwa zikisemekana na kuhitajika kuwekwa kwa sababu ya kutaka kuweka amani mashariki mwa DRC. Na nukuu kauli ya mheshimiwa aliyekuwa kwenye maiki wa M23. Tulivyofika hapa Goma, hatujachukua Goma kwa kupewa zawadi, wala hatujachukua Goma eti kwa ize, bali damu ilimwagika. Kwa hiyo hivyo hatuwezi tukaiachia Goma na kutaka kuwa kwa sababu ya sahini tuweze kuiachia Goma, bali lazima damu imwagike. Hiyo ni kauli kubwa na ambayo inaweka taharuki kubwa kwa wakazi wa Goma na kuona kuwa vita iko mbele ya Goma, kwa sababu hata pia upande wa wazalendo ni kauli tata ambayo imezidi kuwawekea hofu na kuoneshea kuwa kweli vita ipo na usiriazi mkubwa, kwa sababu mpaka ifikie namna moja hii au nyingine ya hawa M23 kufikia kutangaza suala hili mbele za umma ni mojawapo ya kusema kuwa ni kitu ambacho kipo serious. Nafikiri kuwa swali kubwa litabaki na kujiuliza kuwa kwa nini kila wakati linazungumzika neno kuwa tayari sahini zimewekwa huko Doha za maridhiano ya kuweza kuachia M23 kuweza kuachia mashariki mwa DRC. Na kwa nini tena kauli hii imeweza kufika hapa mbele ya umma ya huko Goma? Kwa kile ambacho kinazidi kuonekana, muungano wa Alliance Fleuve Congo pamoja na M23 kwa saini hizi ambazo kila kukicha zinasemekana, lakini upande wa M23 ni watu ambao hawajawa na maridhiano makubwa ya kutaka kuwa Goma iweze kuwa mali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia wakachukua jina na kusema kuwa wao pia ni Wakongomani. Kwa hiyo kuna usalama ambao upo kwa wao kuweza kumiliki mji wa Goma, na hivyo wakazi wa Goma wasiwe na hofu yote ile ya kuwa bado wako kwenye mikono salama. Na kauli yao kubwa ikizungumza kuwa kama viongozi wote wale wa mji huo wa Goma wakiweza kusumbua, basi fikisheni taarifa katika ofisi za M23 na wao wataweza kutatua suala hilo, kwa sababu wao wamekuja ni kwa sababu ya ukombozi na sio kwa sababu ya vurugu hizi ambazo zinazidi kuzungumzika. Na kauli hiyo imepokelewa kwa shangwe kubwa kwa wakazi wa Goma, na tujui ni kwa nini iweze kufikia namna hii ya wakazi wa Goma kuweza kupokea suala kama na hili la ndugu hawa ambao kila kukicha ilikuwa ikimwagika damu.
Basi wazalendo nao pia wakazungumzika kuwa mtoto akililia wembe basi mpe umkate, na hiyo vita inakuja, kwa sababu vita wanasema kuwa hawawezi wakatia Goma kwa maneno au kwa kutiwa saini, bali vita lazima ipigwe. Na ndiyo update ya huko Goma ambayo inajiri, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Shuhudia video mwenyewe uweze kushuhudia kwa sikio lako kwa kauli ambalo walikuwa wakiliongelea huko Goma kwa viongozi hao wa M23.
Ambia injo niko nawaambia njo kweli. Ni kweli nyewe bamwa bapende hata kusikia hapa, lakini mko obligé msikie. Juu ukatuchukia sie tuko na Mungu. Goma tukuikamata kwa kutupatia cadeau. Mimi na kila siku ndakuwa nawaambia ukweli. Yeye kapendi balume lakini muisikie tu. Hatukukamata Goma ku mariage ama kufeta anniversaire ama walitupatia cadeau. Tulitumikisha nguvu juu tuikamate. Hatuwezi ipana na sie kusahani hapo walisinyisha tunaipana. Damu ilimwangika. Si mnajua? Okay. Nawaza mwende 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 kabisa mulale msinzie. Kazi yetu si ni kuwatumikia. Kama maire de la ville anafanya makosa, bourgmestre, chef de quartier anafanya makosa, mtuambie, msiogope. Hii pouvoir ni ya raia, pouvoir ni ya raia. Hakuna mtu mwenye iko yule mwingine hapo mwa chama. Hakuna kabila iko yule mwingine, sio mtu ni Mtusi, ni Muhutu, ni Murega, ni Munande hivi na hivi kwa yule mwingine. Bongo, mtu asibadanganye. Mimi nawaambia kweli, niko membre fondateur. Mtu asibadanganye. Sisi wote tuko sawa, tuko Bakongomani. Kitu kingine nawaambia, walikuwa wanabadanganya hapa kama tulikia kufanya balkanisation. Mlisikia tunaimba hymne national ya.
Uvira. Kumejitokeza watoto kadhaa kwa katika mji wa Uvira na kujiita kuwa wao ni wazalendo, na wamefanikiwa kujitengenezea silaha ambazo ni za kujitengenezea tu, ila ikabainika na wakawa na hombi kubwa kwa upande wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Félix Antoine Tshisekedi, kwa sababu waliulizwa swali moja na kuhitaji kuulizwa hilo swali lilikuwa na manufaa makubwa ya kutaka kujua lengo lao ni nini. Swali lilikuwa kama na hivi hivi: mkiweza kukutana na Rais Félix Antoine Tshisekedi, nini utaweza kumwambia? Wao walitoa kauli ya kusema kuwa wanachokihitaji ni kuhitaji silaha nzito za kuweza kukabiliana na M23. Kwenye macho ya kawaida, kwa hili ambalo watoto hawa wameweza kukizungumza, ndani yao kuna uzalendo fulani, lakini bado ni akili za kitoto bado zinawasumbua. Lakini kiupande mwingine ni suala ambalo linazidi lichukuliwe kwa upande mwingine kabisa, kwa sababu hiki ambacho wameweza kukionesha ni mojawapo ya kitu ya uzalendo. Kauli yao kuwa tena waliulizwa kwamba hivi mkakutana na M23 nini mtakachokifanya? Walisema kuwa wataweza kuwashambulia, na wakasema kuwa si hawa tu bali wengine wako katika kambi zao. Basi kuna namna moja ama nyingine ambayo watoto hawa wamejielezea na kuaminisha watu kuwa wao tayari wana kambi yao au wana kambi zao ambazo wao kama wao wanazidi kujipanga siku zijazo waweze kupigania nchi ya DRC. Na hii imekuwa ni swala ambalo limepokelewa kinamna moja ama nyingine kwa watu wa Uvira, kwa sababu ya kuona kuwa hadi watoto wameweza kugundua nini kinachoendelea katika mashariki mwa DRC.
Sie tuko bazalendo.
Unaitwa?
Mie niko colonel.
Unaitwa jina gani?
Lema.
Lema. Sasa mwe muko ba?
Bazalendo.
Sasa bazalendo juu ya nini mniitika kuwa bazalendo?
Juu tupiganie nchi yetu.
Mpiganie nchi yenu.
Ndio.
Sawa. Sasa hizi mabunduki zote mlizipata?
Sie tulizijenga, tulizitengeneza kumwaye yetu.
Mliziuza wala mzitengeneza?
Tulizitengeneza kumwaye yetu ya akili yetu.
Sasa hizi mabunduki zinaitwa hii. Sasa hivi hii naona inaitwa bunduki gani?
PKM.
PKM.
Ndio.
Alafu ile ya kuifuatia
Mortier.
Hii ndio mortier.
Ndio.
Sasa hii ya kufuata PKM tena.
PKM.
Alafu hii ingine naona Karashe la mweusi.
Karashe.
Tandiske hii ya huyu mkubwa hapa
Hii tena ndo karashi. Karashi.
Ile tena karashi. Na wewe uko na nini mu mikono wewe mkubwa?
Motorola.
Motorola. Huyu naye uko na minduki gani?
Karashi.
Ile ni karashe. Sasa hivi mkikutanana na ba M23
Tutawaponda na atashtuka.
Muta?
Tutawaponda.
Ah.
Muko wa mingi.
Muko wa mingi.
Ndio.
Wengine walibakia wapi?
Wengine wako Msenga.
Wako Msenga.
Hii mwingine yote
Ah.
Ndio.
Furahi. Sawa, Mungu amisaidie mushinde. Sawa. Mwe mnamwambia Tshisekedi hai.
Si atusaidie tu kubunduki za nguvu.
Ah.
Tuende pigana na M23 tufike Rwanda mpaka president wao watetemeke.
Sawa. Sawa, courage.
Kauli yako ni hipi ndugu mtazamaji wa BMP TV Online na msikivu kwa mambo haya yote mawili kutoka Goma pamoja na Uvira, kwa tamko la M23 pamoja na watoto hawa ambao wanaishi huko Uvira? Weka komenti yako hapo na tuweze kugundua nini unachokifikiria kwa masuala yote haya mawili. Na ndiyo mwisho wa update yetu hii ya leo. Ulikuwa nami Sesde Mr Orange, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online. Asante kwa ambaye tayari tunazidi kupiga hatua pamoja na wewe kila kukicha, kwa sababu unatupa sapoti kubwa sana, na hivyo pia unafaidika update kutoka BMP TV Online kama chemchemu ya habari kutoka DRC pamoja na ulimwengu kwa ujumla. Asante.
BMP TV Professional Update.